Jamani, sasa hivi Tanzania tuna ulazima wa utunzaji wa mazingira. Yaani hili swala liwe ni swala la wajibu, lisiwe ni swala la hiari. Ni wajibu kwetu. Tusiende tukafika mahali tukawadhulumu watoto wetu ambao hawajazaliwa. Ni dhulma kubwa sana. Bora udhulumu mtu ambaye yupo karibu na wewe, manake unafika mahali unaenda kumuomba radhi, unamrejeshea cha kwake, anaisha. Lakini hajazaliwa, umeanza kumdhulumu na wewe haupo tena. Hii ni dhambi kubwa sana, ni dhambi kubwa sana. Kwani wanadini wanatuambia, wasomi wanatuambia kwamba mnusuru ndugu yako anayedhulumu na anayedhulumiwa. Sasa balozi, wewe hiyo ndio miongoni mwa kazi yako moja ni hiyo, unaenda kumnusuru dhalimu na madhuluma, yani anayedhulumu na dhulumiwa, unaenda kumnusuru wewe, umeingia tena kwenye ibada. Niwaombe sana mabalozi wenzangu, niwaombe sana tuwatetee vizazi vyetu ambavyo vinakuja kuzaliwa baadaye miaka inayokuja, wasipate dhulma ya kuharibiwa mazingira yao. Hii nasema kwa sababu tulipokuwa kwenye ziara ya kamati ile ya mawaziri 8 inaongozwa na Mheshimiwa Lukuvi, tulikuwa tunapita juu tunaona karibu Tanzania ama mikoa yote asilimia karibu 70 ama 60 za ardhi tumeshazitumbujua. Ardhi tumeshaitumbujua. Mtu anaweza kupata shida kutumbujua, eh? Ehe. Lakini kutumbujua ni uharibifu mkubwa wa ardhi. Ile kutoboa hapa, kwenda kuchepusha maji hapa unayapeleka kwengine, kule ni kutumbujua ardhi. Ukisema kuharibu neno jepesi kidogo, lakini tumeshaitumbujua ardhi yote. Ikiwa kule juu unaona misitu imekatwa hapo katikati, kwa mfano Mbarali kule Mbeya wamechepusha huko mashamba makubwa makubwa huko, wameuchepusha mto. Kesho kutwa tunaenda kupata damage kubwa sana ya ukosefu wa umeme, kwa sababu tuna mradi wetu hapo Stiegler's unategemea mito hiyo ambayo inatoka huko mikoani na kuja pale. Mchango mkubwa ambao unatoka Great Ruaha au mto Ruaha unaweza ukakosekana kwa asilimia karibu 50 ndani ya mwaka huu. Nyinyi wote ni mashahidi kwamba wataalamu wa mamlaka ya hali ya hewa wamesema kwamba mvua mara hizi itapungua kwa kiasi kikubwa sana. Haya ni matokeo ya utumbuaji wa mazingira. Haya ni matokeo ya uharibifu mkubwa wa mazingira. Wasimamizi ni sisi. Na bahati mbaya sana niwaambie wana mazingira wenzangu, tutaulizwa. Tutaulizwa juu ya neema hii tuliyopewa, tumeitumiaje? Neema wewe umeteuliwa balozi, umeitumiaje? Masha zangu wanasikiliza sana pale nilipokuwa na kwanga kwanga, mtanisamehe.